Haya wajumbe, tusikilizane. Wajumbe tusikilizane. Nasema hivi, yaliyoelezwa hapa ni utekelezaji wa miaka 2. Lakini katika safari yangu ya miaka 2 nahisi kabisa nina watu ambao mwendo wao hauendani na kasi yangu. Tuna safari ya miaka 3 mbele kabla hatujenda kuwajibishwa kwa wananchi. Kwa hiyo miaka 3 iliyobaki, nataka serikali zote mbili zifanye kazi. Tutakapokwenda kwa wananchi, twende tukasimame, tuwe na ya kuambia wananchi. Na kubwa zaidi ni kwamba tunapokwenda kwa wananchi, ni wananchi wenyewe wanayosema serikali yaliyofanya kwao, tofauti na utamaduni tuliokuwa nao nyuma kwamba tunapokwenda kwa wananchi ni serikali tunawaambia tumewafanyia, tumewafanyia, tumewafanyia. Wakati mwingine wanashangaa hiki kimefanyika wapi? Lakini sasa hivi ni wao wenyewe wanatuambia kwamba mmeleta kiasi hiki. Sanga kule Japipo amesema mmeleta mabii haya yamefanya hili, mabii haya yamefanya hili. Waseme wananchi wenyewe. Kwa hiyo twende tukatekeleze, tukamalize utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini hata yale mazuri ambayo hayamo ndani ya ilani ya uchaguzi lakini tunahisi yatachangia maendeleo ndani ya nchi yetu, tutakwenda kuyatekeleza. Kwa mfano, Royal Tour haimo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tumeliona ni jambo zuri, tumetekeleza na limeleta faida ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mambo ya aina hayo tutaendelea kuyatekeleza. Lakini katika kufanya hivyo, ndugu zangu, ni muhimu pia kwa serikali, na ndio uchumi wa sasa hivi, kushirikiana kikamilifu na sekta binafsi, kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo mambo mengi mliosema hapa, tunadai kivuko, sijui mtuletee meli, sijui mtuletee, hiyo kazi haitafanywa na serikali. Serikali tutaweka mazingira mazuri, mambo hayo yafanywe na sekta binafsi. Ndugu zangu, wakati wa kuchangia taarifa zetu za utekelezaji, kila mkoa umekuja na orodha ya mahitaji yanayotakiwa. Mahitaji yale yanahitaji fedha. Serikali yetu haina mashine ya kurudufua fedha. Uchapaji wa fedha una kanuni na sheria zake. Kikubwa tunachoweza kufanya ni kudhibiti uchumi, kudhibiti fedha yetu isishuke, kudhibiti fedha yetu isitoke nje. Hayo tunayafanya kwa nguvu kubwa. Lakini ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo, lazima tukusanye kodi, lazima tukalipe kodi, lazima tuwekeane tozo. Na wala sichukii lile jina mlilonipa Bitozo, sichukii. Lakini ninapohisi hapa panahitaji mchango wa wananchi ili hili liende, sita sita kufanya hivyo. Pasipo sababu sitafanya hivyo. Pasipo sababu sitafanya hivyo. Kuna mambo mengi yametokea hapa katikati. Nimeona hali za wananchi ni ngumu, tumeweka ruzuku. Tumeweka ruzuku kwenye mafuta, tumekwenda nayo mpaka hali imerekebishika. Tumeweka ruzuku kwenye maeneo ya elimu, tumeweka ruzuku kwenye pembejeo za kilimo, tumeweka ruzuku kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo pale pasipo sababu hatuna haja ya kufanya hivyo. Lakini ikitokea sababu ya maana, ndugu zangu, sitaki kuwadanganya, tutafanya hivyo. Na huo ndio ukweli, wala siwezi kufanya vinginevyo. Mnaposifia hapa zimeletwa hizi shule shikizi, hizi sijui nini hizo zahanati, ni pesa za tozo tumeziweka kwa ajili ya shule za msingi na zahanati. Hizo ndo zinazojenga huko. Kwa hiyo tunapokuja na hizo, nyinyi ndio wenye serikali hii, na inapobidi tufanye hivyo tutawaeleza kwenye vikao vyetu vya chama, hali ya uchumi iko hivi, tunakabiliwa na hili, kwa hiyo tunakwenda kuchukua hatua hizi, ili muelewe na mkasimame kutetea huko nje.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nimalizie. Namaliza hotuba yangu kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana kwa imani na heshima kubwa mliotupa ya kuendelea na kuendelea kutuamini kwa viongozi wa chama chetu na kutupa kura nyingi za mafuriko. Kwa kuwa imani huzaa imani, mimi na wenzangu tunawaahidi hatutawaangusha. Kama nilivyoeleza awali, sisi ni watumishi wenu, ni watumishi wa wananchi wa nchi hii, ni watumishi wa Watanzania wote. Tuko tayari kuwatumikia kwa nguvu na maarifa na uwezo wetu wote, bila kuchoka, bila ubaguzi wa aina yoyote. Aidha, ninamwomba Mola wetu mtukufu atupe nguvu na uwezo wa kuyatekeleza hayo kwa ufanisi mkubwa na weledi. Ninachowaomba na kuwasihi ndugu zangu ni kunipa ushirikiano wenu wa dhati au kutupa ushirikiano wenu wa dhati ili tuweze kuyafikia malengo tuliyojiwekea. Malengo hayo au kuyafikia malengo tuliyojiwekea na kutimiza matarajio ya wananchi na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo yote, sasa nimalizie kwa kuwatakia safari njema mkirudi nyumbani. Mungu atusimamie wote turudi salama, kila mmoja kwa nafasi yake tukatekeleze tuliyokubaliana hapa. Na sasa nitamke rasmi kwamba mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa sasa umefungwa rasmi.